Father, umeona siasa ya Bungoma imeanza kutoka kwa siasa ya ajenda, siasa ya vitendo, saa hii imerudi imekuwa siasa ya matusi. Rafiki yangu Mheshimiwa Tim, sababu wewe umeonyesha by action ya kwamba unapenda Bungoma County. Wewe hujakuwa na maneno mengi ya kujitwaka bila vitendo. Father, hapa nao umetuambia kwamba hii ndio mara yako ya kwanza kuja hii kanisa, lakini vitendo vyako vimeonekana katika hii kanisa hii. So sisi tunakushukuru. Ndio mimi naambia watu wa Bungoma tukiwa hapa kanisa, sababu kwa the last few weeks, Father, umeona siasa ya Bungoma imeanza kutoka kwa siasa ya ajenda, siasa ya vitendo, saa hii imerudi imekuwa siasa ya matusi. Father, mimi nikiwa tu hapa nikukuomba, jameni, tuombee sisi wanasiasa, ili tukichukua microphone tujue kitu ambacho tunaambia watu ambao wanatusikiza. Tukitoka kwa nyumba, tuombe Mungu ya kwamba wale ambao tunaenda kuongelesha, tuongeleshe mambo ambayo itawapeleka mbele. Sababu leo nimeona rafiki yangu mwingine, jirani yangu hapa, juzi alikuwa Mount Elgon, anasema tu huyu mheshimiwa Tim huyu ati asikuwe governor sababu hawezi akatembea milima ya Mount Elgon. Amekuja Ndivisi juzi, ati yo huyu investor sijui tumpeleke wapi, sijui tumpeleke wapi. Anasahau ya kwamba mambo ya ulemavu ni club. Leo wewe si mlemavu, kesho wewe utakuwa nini? Mlemavu. Anasahau ya kwamba pia yeye bado angali kijana, yeye bado pia anazaa watoto. Huyu mheshimiwa Tim hakuwa hivi. Ilikuwa tu by accident ya kwamba leo ako kwa wheelchair. Yaani jameni, anaenda mbele mpaka anasema ati huyu Tim yeye kumshinda, ati ataweka vijana, ati wamnyang'anye wheelchair, ati kitambo aimport ya wheelchair, ati kura itakuwa imeisha. Jameni. Alafu napata nyinyi wakina mama, nyinyi ndio mnashangilia mtu kama huyu. Pia nyinyi kina mama, mtu kama huyu akikuja, pia sikiza kwanza ile ambayo anafanya nini? Anawaambia. Ama namna gani? Na lazima mjiulize, kijana kama huyo akisema mambo kama hiyo saa hii, sembuse akiwa gavana ya Bungoma, si atatuhamisha hii Bungoma sisi wote? Atakaribisha kwa ofisi yake walemavu kweli? Kama saa hii hataki walemavu, what about yeye akiwa gavana je? So jameni, Father, ombea huyo kijana, ni rafiki yangu sana, muombee kabisa, ili hiyo mapepo ambayo imemuingia iweze kutoka, na ili akuwe mtu ambaye anaheshimu wenzake. Uongozi inatoka mbinguni, uongozi inatoka kwa Mungu. Huyu investor huyu, mimi nilichagua kuwa kiongozi mwenyewe kweli? Si nyinyi ndio mlipiga kura? Sasa akinidharau mimi, si pia amedharau nyinyi? Ama namna gani? That's why sisi tuko hapa, vandu vefwe khumusaba ekura ya 2027, khukhachakwa kumusilisili ta, khukhachakwa luwana ta, khukhachakwa bupumbafu ta. Khakhuchakwe kiongozi ambaye atatupeleka mbele, mtu mkwalafu, mtu anamwenya mwenye tu polepole, mtu ambaye ako na vitendo, ambaye ni huyu Tim nani? Huyu Tim Wanyonyi. Mtapatia kura huyu Tim Wanyonyi? Mtatembea na yeye? Mtatembea na huyu Tim? Mtampanga? Yeye mtamtetea kwa wale wakora ambao wanamsema? Sisi ni kuwaomba tu, muombee huyu Tim ili 2027 ikifika, wacha tuweke governor ambaye ako na heshima kwa wenzake. Na nyinyi watu wa Misikhu, nikimalizia, lazima mjiulize, wabunge 10, wabunge tisa wanasupport nani? Tim Wanyonyi. Si namna hiyo? MCA 62, MCA 60 out of 62 wanasupport nani? Tim Wanyonyi. Yaani hao watu wote ni wajinga kweli? Hao watu wote ni wajinga? Ati yule mtu mmoja pekee ndio mwerevu? Hapana, hiyo hapana. Hiyo nyinyi mwache. So mimi sitaki kupita hapo. Father, tena.